Penda kweli wao. Yaani waona kama wanyonya matiti ya mama yao maskini.
In this area, cats are viewed suspiciously and not as your regular sweet furry pet. Here, they are associated with jinns. There are also tales of cats not succumbing to death through poison. Hence the phrase, the nine lives of a cat. In Mombasa, most tales about demons are linked to cats.
Kulinda mali.
Kulinda mji wako namna hiyo, au sengine mtu anajigeuza paka, vitu kama hiyo.
Sijawahi ona kama anakuwa jini, sijawahi ona. Ndio watu wanasema ile ni threat.
Jini ni wao wenyewe. Kwa nini wanawaambia hawa watu jini? Wewe maisha yako ushaona paka mjini? Hebu niambie.
That is why many people shudder when they encounter Hussein Ahmed, a self-proclaimed kitty whisperer in Mombasa.
Wewe na mimi tutakuombana. Hebu nisaidie 20, 50 mimi nikule chakula. Je, huyu ataenda kwa nani?
Ahmed alias Baba Paka says he has been taking care of cats from 1978, from the time his father Ahmed Mohamed Ahmed brought him two kittens from Nairobi. He currently has more than 150 under his care. Together with his siblings, they have about 300 cats.
Lakini wakati ile si kama leo. Wakati ile nikiwapenda tumeweka nyumbani. Lakini baada kama 88 9 ndio nimeanza kuwafuga fuga hawa, nawasaidia, nawaweka, navua samaki, nawapatia.
Ahmed has set up a cattery outside Fort Jesus, where he keeps cats that he rescues from the streets. He also has a rescue center for cats in Kisauni village. Ahmed offers full care to the cats, including medication like the eye drops. Other cats are in places such as Barsheba, Stage ya Paka, and Mlaleo along Old Malindi Road.
Old Port nilikuwa nazo nyingi, nyumbani iko nyingi, barabarani nazo stage 4 5, nawapenda. Wakiniona tu waja mbio mpaka watu wacheka, wapiga makofi.
Ahmed's devotion knows no bounds. The 64-year-old says he feeds them on a special diet just as he would a wife. Ahmed loves cats so much that he has dismissed the possibility of getting married.
Kama ingelikuwa kuna wife, ungeliniona nimekaa na hawa hapa, si ningelikuwa na bibi? Afadhali sijaoa mimi, niko na hawa, nashukuru Mungu.
This is Stage ya Paka, an area synonymous with the man's best pet, the cat. Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.